Kwani wewe ulianzaje kuwa na kutembea na mke wa mtu?
Ah, sasa alinitaka yeye mwenyewe kwa sababu mimi nilikuwa nampelekea mayai kila siku pale asubuhi kwake. Kwa akaniambia siku kwamba Mimi nimekupenda, kwa hiyo natakiwa tu nani tu naiba mara moja moja mimi na wewe.
Mwache subiri.
Kisa mayai au?
Eh?
Ulikuwa unampelekea nini?
Eh, nilikuwa namuuzia mayai.
Mayai.
Sasa ikawaje mpaka ukaingizwa kwenye kabati kama hivyo?
Eh. Ah, sasa katika purukushani za mume wake kurudi ghafla akanificha kwenye kabati.
Kwa hiyo mume wake ndo amekuta. Na wewe baada ya kumkuta ume
Mimi nimeingia humu ndani.
Ehe.
Umeona? Nikashangaa mara sielewelewi. Mara baba nani kabati nafanya kuchu kuchu kuchu. Nikasema ngoja niangalie kuna nini. Ndio namkuta jamaa. Sasa nashindwa nifanyeje?
Kwa Ulichomfanya hasa jamani kitu gani mpaka kuingia ndani ya kabati?
Mimi nimemwambia wife inabidi tu aondoke aende nyumbani, afu nibaki naye.
Kwa hiyo unataka kuoa mwanaume mwenzio au?
Ah, tutakaa tu usiku wa leo, kesho asubuhi ataenda nyumbani.
Ataniua huyu jamani, mimi nisaidieni. Waandishi wa habari nisaidieni, ataniua mimi huyu. Kubaba kuzima kama unataka kubaki na mimi mtoto mdogo.